Mkachagua wajumbe wa baraza, mkachagua wajumbe wa neki, lakini tumehitimisha kuchagua kamati ya utekelezaji. Tunawashukuruni sana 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 kwa kazi nzuri ambayo mliifanya baada ya kutuchagua sisi, na sisi tumeanza kazi mara moja. Mheshimiwa mgeni rasmi, nipende kuwashukuru tena wajumbe. Tumekuwa na tukio la kumpongeza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi nzuri ambayo ameendelea kuifanya ndani ya miaka miwili. Sisi kama UWT tukaona iko haja kumpongeza mwanamke mwenzetu kwa kazi nzuri ambazo amezifanya. Mimi niwashukuru sana kwa kuitika wito wa kuja kumpongeza ndugu yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia oye! Dr. Samia moto moto! Ndugu makamu mwenyekiti, naomba nikuambie kwamba sisi wanawake hakika tumeamua, naomba tujilipue kwamba tunajua kuna kanuni, kuna katiba, kuna utaratibu, tunauheshimu sana wa Chama cha Mapinduzi, lakini itakapofika kipindi hicho, sisi wanawake wa CCM tumeshaamua kwamba tutahakikisha tunakuja kumwokotea fomu ya kuchukua kwenye chama mwanamke mwenzetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Baada ya kuokota fomu hiyo, tunawaomba wanaume wasihangaike na sisi watakaokwenda kuokota fomu, hatutawadhamini, tutamdhamini Dr. Samia Suluhu Hassan. Nimeona niseme hapa makamu, sisi tumejilipua, wanaume watuelewe, wala hatuna nafasi na wanaume safari hii. Mheshimiwa makamu mwenyekiti, hata wakati wa kwenda kuchukua fomu ya serikali, sisi tutatoa pesa ya kwenda kuchukua fomu, na tutahakikisha kampeni za safari hii tutafunga kibwebwe, iwe jua iwe mvua, tutahangaika naye. Mama Samia oye! Nani kama Mama Samia? Nani kama Mama Samia? Chezea wewe Mama Samia. Viongozi wenzetu, baada ya kuwa tumechaguliwa, ni maelekezo ambayo Chama cha Mapinduzi ilishayatoa kwenye mkutano mkuu, na sisi tukaona kwamba tuunganishe jambo letu baada ya kumpongeza rais wetu, basi tuje moja kwa moja tufanye mafunzo tumalize, ili kusudi wenzetu wakirudi huko kwenye kata waende wakafanye kazi hizo. Tunakuhakikishia makamu mwenyekiti kwamba wanawake tumejipanga, safari hii hatuna mbambamba. Wanawake hawa wakishapata mafunzo ambayo watapewa na wakufunzi wetu hapa, kila mkoa watakwenda sasa kufanya mafunzo kwenye kata, kwenye matawi, na wao watatuletea taarifa sisi ngazi ya taifa kujua, je, wamefanya kazi kwa kiasi gani. Na safari hii tumeamua, tumesema mikutano ya hadhara ni lazima. Zamani mikutano ilikuwa inafanywa tu na baadhi ya viongozi, lakini safari hii tumeshaelekezana kila kiongozi aliyechaguliwa ahakikishe anakwenda kufanya mikutano ya hadhara. Ndugu zangu, baada nisije nikachukua maneno ya mgeni rasmi, nilikuwa niseme nipashe kidogo, lakini sisi wanawake tumesema tumekupongeza kwa kuwa makamu mwenyekiti, tuna zawadi yetu ya kukukabidhi tuzo ndogo kwa ajili ya utendaji wako mzuri ndani ya chama chetu. Kabla sijakualika hapa, naomba nikukabidhi tuzo ambayo tumeiandaa.